Leo ni siku ya nne, tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu sana mkasa huu wa moto ambao ulifanyika pale Utumishi Girls Senior School pale Gilgil, ambapo ilifanyika tarehe 28, ambapo tunajulishwa kwamba wanafunzi 16 waliweza kupoteza maisha yao. Pia vile vile wanafunzi 79 waliweza kupata majeraha na angali wanane bado wako pale hospitali ya Kenyatta. Na pia vile vile kufikia jana tulijua kwamba wanafunzi 8 angali bado wamekamatwa. Hiyo siku ya kwanza on Thursday, wazazi wengi waliweza kufika pale shuleni, kila mmoja akienda kuangalia mtoto wao. Hiyo siku ya kwanza shughuli ilikuwa kufika shuleni kutafuta mtoto wako, na pia vile vile waliweza kubriefiwa kwamba sababu ilikuwa siku ya kwanza ndio mambo nyingi ilikuwa inafanyika the same day. So kuna wale wazazi wengi ambao waliweza kufika shuleni kuchukua wanafunzi wao, na wengine walikosa wanafunzi wao, na kuna wale ambao pia kulikuwa kunachunguzwa, so kuna wale pia walibaki shuleni wakichunguzwa. Hiyo ilikuwa siku ya kwanza, mambo nyingi iliweza kufanyika pale shuleni. Siku ya pili ambayo ilikuwa Ijumaa, wazazi waliweza kufika pale shuleni, wale ambao ilikisiwa kwamba hawaoni watoto wao ama waliweza kupoteza watoto wao, waliweza kuacha chemichemi za DNA pale shuleni ili kuangalia kama watoto wao ndio wale ambao walikuwa 16 ambao walipoteza maisha yao. Hiyo ilikuwa shughuli ya Ijumaa. Kufikia jana Jumamosi, wengi wao waliweza wazazi ambao hawakupata watoto wao walifahamishwa kwamba waende pale katika makafani ya Naivasha ili kujaribu kufuatilia, kuangalia kama watoto wao wako pale, na ni wale ambao baadhi ya wazazi ambao walikuwa wameacha chemichemi zao za DNA, yani DNA samples, ndio wengi wao walikuwa pale Naivasha jana hivi. Tulifuatilia pia tukawapatia ripoti hiyo kwamba kuna wale waliweza kupata nafasi ya kuangalia miili ya mabaki ya watoto wao pale katika mochari ya Naivasha, na wengi wao baadaye waliweza kuzungumziwa na idara ya DCI, wakafahamishwa kwamba mambo bado inafuatiliwa, na hayo ndio mambo ambayo iliweza kufanyika jana pale Naivasha. Ilikuwa tu ni kufika pale kuangalia mtoto wako, kujulishwa, kupatiwa mwelekeo zaidi jinsi ambavyo shughuli hii inavyoendelea kufikia jana. Hivi leo tunaona kwamba wapelelezi wameweza kutoa ripoti yao rasmi kuhusiana na mambo hayo na mambo ambao wamekuwa wakifanya tangu day 1, day 2, day 3 na kufikia leo wameweza kutoa statement yao. Ripoti ambayo wapelelezi wameweza kutoa ni kwamba wamekuwa wakifuatilia sana kwa undani hii tukio la moto ambayo ilifanyika pale Utumishi Girls. Kufikia leo wanatufahamisha kwamba wameweza kupata CCTV footage za ile shuleni, na kuna mambo nyingi sana ya kushtua katika ile CCTV. Tunaambiwa kwamba ndani ya CCTV wameweza kuwaona wale wanafunzi ambao walihusika na kitendo hiki ya kuwasha moto pale shuleni. Yaani kwenye CCTV wameweza kuona ni nani na nani na nani. Kumbuka kwamba hawa makachero ama tuwaite wapelelezi ama homicide detectives walikuwa wamekamata watoto wanane. Kulingana na ile CCTV footage imeweza kuonyesha bayana kwamba watoto wa saba ndio walihusika katika shughuli hii ya kuchoma shule. Pale shuleni, nikikurudisha nyuma kidogo, walikuwa wamekamata watoto 8. Kwa hawa watoto wanane wameweza kufichua kwamba wa saba ndio waliweza kuhusika na shughuli hii ya kuchoma shule. Kwa hawa wa saba, wa sita bado walikuwa wamekamatwa, ila mmoja alikuwa amepenya, mtoto wa saba mwanafunzi alikuwa amepenya pale shuleni wakati ile ya day 1 ambapo wazazi walikuwa wanapatiwa watoto wao kwenda nyumbani. Lakini baada ya ripoti hii kutoka kuonyesha kwamba ni watoto wa saba walihusika katika tukio, walihusika katika hii njama ya kuchoma shule, wanaonekana pale kwenye CCTV wakifanya shughuli hiyo na baadaye kutoroka. Huyu wa saba ameweza kukamatwa hivi hivi leo baada ya ripoti hii kutolewa na makachero ama tuwaite wapelelezi. Ule mwanafunzi mmoja wa saba ameweza kukamatwa pale nyumbani kwao Njoro, na hivi sasa yuko katika, amekamatwa, yuko kwenye custody.
Na sasa wote wamefika, wote wamerudi wa saba. So tunafahamishwa kwamba mambo haya bado wapelelezi wanafuatilia zaidi kuhusiana na mambo haya ya hii moto. Hivi jana pia waliweza kumaliza mambo ya postmortem pale katika makafani ya Naivasha, na wakafichua kwamba baina kwamba watoto wote wale ambao wako pale 16, hii kifo yao iliweza kusababishwa na kuchomeka kwa moto. Baadaye pia waliweza kufahamisha wazazi kwamba wanaendelea na uchunguzi wao, na pia vile vile hawatawapatia watoto kwa sasa, sababu shughuli hii ya DNA inachukua muda. Na pia kuna baadhi ya wazazi, kama kuna mzazi mmoja ambaye tulikuwa naye pale ambaye ni wa dini ya Kiislamu, alikuwa anaomba kwamba sababu yeye ni Muislamu, Kiislamu haruhusiwi kuweka mwili zaidi ya siku moja. Kwa Kiislamu anaamini kwamba mtu akishafariki anastahili kuzikwa kwa muda mfupi iwezekanavyo. So waliweza kuzungumza pale katika makafani ya Naivasha na wakajaribu wakasema iwapo wataweza kusaidika waweze kupata miili ya msichana wao waweze kumzika kule Mombasa itakuwa vizuri, lakini wao hawana shida, ijapokuwa walikuwa tu wanashukuru kuhusiana na shughuli vile inavyoendelea pale chini ya DCI, na pia wakasema hao wako vizuri, wataweza kusubiri, lakini wangeomba sana waweze kupata mwili ya msichana wao upesi uwezekanavyo, ndivyo waweze kuzika. So wazazi wengi wajaweza kujulishwa ni jinsi gani ambavyo wataweza kupatiwa wanafunzi, kupatiwa zile mabaki ya watoto wao, hawajaweza kujulishwa watapatiwa vipi. Tuliweza kuuliza wazazi iwapo watafanya mass grave, ile wanawekwa wote kimoja, wanawekwa wote pamoja kijumla, wanazikwa pamoja, haijajulikana bado. Bado tunasubiria ripoti kutoka katika DCI ama kwa wapelelezi waweze kutufahamisha zaidi. So ya leo tu ni kuwajulisha kwamba wale wanafunzi ambao walikuwa wamekamatwa wanane, kufikia leo ni kuwajulisha kwamba wale wanafunzi ambao walikuwa wamekamatwa wanane pale shuleni ni wasaba ambao wameweza kuonekana bayana pale kwenye CCTV wakifanya hii shughuli ambayo iliweza kusababisha vifo ya wanafunzi 16. Na pia imeweza kufahamishwa kwamba wasita walikuwa tayari wajaachiliwa, ni wale ambao walikuwa wamekamatwa tangu ile siku ya kwanza wakati uchunguzi ulianza kufanywa, na mmoja wa hawa wasaba alikuwa tayari ameenda na wazazi wake wakati ule wa kwanza ambapo wanafunzi walikuwa wanaruhusiwa kwenda nyumbani na wazazi, ijapokuwa baada ya ripoti hii ameweza kukamatwa. So wako na wanafunzi wote wa saba tayari, hao ndio prime suspects ambao ndipo wako sasa katika mkono wa serikali, wanachunguzwa zaidi kujua ni nini iliweza kufanyika pale shuleni. So nikikupa breakdown ya hizo siku nne ni kwamba ule information ambao tuko nao kufikia leo siku ya nne ni kwamba tuko na wanafunzi 16 ambao waliweza kupoteza maisha yao, na pia vile vile 79 ni wale ambao walipata majeraha, na pia kusahau ni kwamba wanane angali bado wako pale katika Kenyatta Hospital wanapokea matibabu, na pia tutaweza kufuatiliza zaidi kama kuna wale ambao wameshaachiliwa na kwenda nyumbani. Kando na hao ambao walienda wako pale Kenyatta Hospital wanane, kuna wale ambao pia walikuwa wamepelekwa pale katika hospitali ya St. Joseph hapa Gilgil, na wengi wao pindi tu walipofika pale hospitalini kesho yake waliweza kuachiliwa. Na kando na wanafunzi wale wanane ambao wako pale katika hospitali ya Kenyatta Hospital, tulifahamishwa kwamba pia kuna wengine waliweza kupelekwa pale day one kule hospitali ya St. Joseph ambayo iko pale Gilgil. Hiyo ilikuwa on Thursday na Friday. Kufikia Friday tuliweza kupitia pale hospitalini na tukajulishwa kwamba wanafunzi ambao wote walikuwa pale hospitalini ya St. Joseph walikuwa wote discharged. Kwa hivyo wale ambao tunawajua kwa sasa ni wao ambao wako pale Kenyatta Hospital. Tutaweza pia kufuatilia tuone kama pia wao wameachiliwa ama hali yao iko namna gani. So baada ya hapo, update nyingine ni wale wanane ambao walikuwa detained. Kwa hawa wanane walikuwa wamekamatwa, tumeweza kupata kwamba wasaba ndio wameweza kuonekana pale kwa CCTV wakipanga ile njama na pia kutekeleza shule. Hawa wasaba ndio tumeweza Kupata ripoti kutoka kwa wapelelezi kwamba hao ndio the prime suspect, na kwa hawa wa saba, mmoja alikuwa ameondoka shuleni ile siku ya kwanza na wazazi wake, kwa sababu walikuwa wanapatiwa fursa ya kwenda na wazazi nyumbani, lakini baadaye leo ameweza kukamatwa pale nyumbani Njoro, na sasa ako katika mkono wa serikali. So hawa wa saba ndio prime suspects, na hivi karibuni najua wataweza kupelekwa kotini iwapo hawa ndio kabisa wahusika wakuu. So sijui hapo kwenye comment section mnaweza tujulisha hawa watoto tunajua, tunasikia kwamba ni minor, tunasikia kuna wa grade 10, kuna wale wa form 3, yani kidato cha tatu. Hatujui haswa watoto wenyewe hawa ambao ni suspects. So matarajio yenu wazazi, ama wewe ambao unatutazama hapo kwenye mtandao, hawa watoto ni nini ambayo inawasubiri hapa mbele? Je, sababu hii shughuli ya kuchoma mashule imekuwa sana hapa nchini. Kumekuwa tukiona shule zingine watoto wanachoma shule, watoto wanachoma shule. Mashule ni nyingi ambazo zimeweza kuchomwa na wanafunzi. Je, kuna sheria? Hawa watoto watachukuliwa hatua gani? Hebu hapo kwa comment section tufahamishe kulingana na sheria ya watoto inasema vipi. Hebu tuzungumze hapa katika comment section. So kufikia leo siku ya nne, hayo ndio ambayo yanaendelea kuhusiana na mambo ya shule ya Utumishi Girls Senior School ya pale Gilgil, ambayo wanafunzi 16 waliweza kupoteza maisha yao. Hivi Jumatatu tutaweza kufuatilia pia tuone ni nini ambayo inaendelea kule shuleni. Tutakaa tukiweza kuwajulisha ni nini ambayo inaendelea kuhusiana na mkasa huu wa moto ambao wanafunzi 16 walipoteza maisha yao.